Na kibaya zaidi umeniacha na mimba, Mo. Nimekuja hapa nikufate tukamlee mtoto wetu, nakuta na mwanamke mwingine.
Sheila, umesema una mtoto? Yaani mtoto wangu mimi?
Kama ulivyosikia bwana. Acha kujifanya hujaelewa.
Mme wangu.
Koma kuniita mme wako, sakafyuka mkubwa wewe. Hivi ulipojagi kune ndi ntumbavu sanangu.
None saw you, I know.
Akang'oa zote ni mababu na yenye kwa upande alifresh eneo wazi akiwa anakimbia mwenyewe. Israel Mwenda imewekwa kweli kwake na Pape Ousmane Sakho kwa kwenye eneo zuri, Clatous Chota Chama.
Aya, bando limekata.
Ina maana mpaka sasa hivi bado mnalia kuhusu swala la bando? Hivi hamjui kama kuna Chris Bando?
Chris Bando?
Hey, Chris Bando. Chris Bando anatoa huduma za bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu.
Wewe!
Halafu sasa bando lake linadumu kwa miezi 8.
We.
Yes, hayo ndio mambo ya Chris Bando. Sasa tusipoteze muda. Ngoja kutajie namba zake hapo chapu.
Andika, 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 andika.
Ni 07 17 04 80 48 au 07 85 73 63 61. Sasa hizo ni namba za kumpigia tu. Ukitaka kupata bando lenyewe sasa unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Ukimaliza kulipa kwa lipa namba, huo muamala ambao umetumia sasa unatakiwa umtumie kwenye moja ya hizo namba nilizokutajia. Hakikisha tu unapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga.
Yaani mimi nawashangaa muda mrefu tu. Toka muda mimi nipo na Chris Bando. Yaani nateleza kitonga.
Chris Bando Bitonga.
Kwenye eneo zuri, Clatous Chota Chama.
Sheila, mtoto wangu yuko wapi?
Mr. Mo.
Bro, naomba ukae kimya kwa sababu sijakuuliza wewe.
Fuck up, bitch boy. Don't you think that I'm very magnanimous? Unawezaje kuniambia kwamba nikae kimya wakati kiumbe unachokiulizia kimetunzwa na kulelewa kwa pesa zangu? Ili nao ni tatizo kuitwa Mo wakati wewe ni maskini. Huoni kama unamtia aibu Modeoji?
Mo, usiende tafadhali.
Mwache aje.
Ngoja tu nikaongee naye mwenyewe.
Nataka tukaongee pembeni kidogo.
Naomba unisamehe bure mume wangu. Mimi nakupenda sana, lakini nimeshindwa kuishi na wewe kwa sababu ya ukali wako.
Acha unafiki wewe mwanamke. Ulipotoka nyumbani kwangu uliandika barua. Unasahau ulichokiandika?
Nakumbuka vizuri tu, ila ninachokisema hapa lakini ni ukweli.
Sheila.
Nilikutunza, nikakulea, nikakupa kila kitu ulichokitaka katika maisha yako. Na maana unataka kuniambia kwamba haya ndiyo malipo? Haya ndiyo malipo uliokuja kunilipa? Kama ulikuwa unipende, kwa nini usingeniambia toka mwanzo? Eh?
Tatizo la Kei, ulishindwa kuwa romantic. Ulishindwa kunituliza.
Ulitaka niwe romantic wakati naona kuna tatizo? Okay.
Mume wangu, ina maana kumbe umezaa na yule mwanamke afu kadanganya kuwa ni mdogo wako.
Haikuwa rahisi kusema kwa muda ule. Alafu mke wangu, haya mambo yameshapita. Hebu naomba tuyaache kama yalivyo.
Niache kama yalivyo? Hivi ungekuwa ni wewe ungeacha kama yalivyo? Au unarahisisha tu kwa kuwa ni wewe?
Basi samahani bibi wangu. Nisamee mimi sijakwambia mwanzo tulipokutana. Pia naomba nikuahidi kitu. Siwezi kukuacha wewe kwa namna yoyote ile.
Lakini yule umezaa naye, mimi naogopa mtarudiana tu.
Hapana. Kwanza sina hakika kama ule mtoto ni wa kwangu. Na hata kama akiwa ni wa kwangu, yeye aliamua kuniacha mimi na kwenda kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Hata mimi siwezi kumrudia hata kwa dawa.
Ukiona kama kuna umuhimu wa kuja kumwona mwanao, utakuja. Ila kama ukiona hakuna umuhimu, basi asante kwa kila kitu Mo.
Unaitwa nani?
Naitwa Sheila.
Oh. Unaishi wapi?
Hapo bondeni tu.
Okay. Basi nisikupotezee muda. Naomba namba zako, baadaye nitakupigia simu tuongee vizuri.
Mimi sina simu. Yaani nimetoka kumaliza form 6 juzi tu hapo. Sina simu.
Oh, hongera sana. Basi twende hapo mbele kwenye gari yangu alafu nikakupatia simu. Twende.
दिल मेरा तुझे चाहता है, चाहे दुनिया क्या कहे। हाथों में तेरे हाथ लेके मैं लड़ूंगा
Mume wangu, naomba unisamehe sana. Najua nimekukosea, lakini ni utoto tu mume wangu. Najua nimekukosea sana Rakei, sana. Naomba unisamehe, nimejifunza Rakei. Naomba unisamehe mume wangu, na kuahidi nitabadilika, nitakuheshimu, nitakupenda milele Rakei. Naomba nisamehe baba, nimekosa mwenzio, nimekosa Rakei.
Nimeshaongea na mama yako na nimemwelezea kila kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kama umeshindwa kuendelea kuishi na mwanaume wa ndoto zako, nenda tu nyumbani sasa hivi. Mimi sina sifa za kuwa na wewe. Nimekubali kukuacha kwa moyo wangu wote. Nenda kachukua vitu vyako vyote na uende nyumbani kwenu. Na utakie maisha mema.
The times come on up. Could every time there I see love, I know the sun in the morning, but I told you when I moved you. Ooh, and I saw you, I know.
Mara nyingi huwa tunajitahidi kuwapenda wale ambao tunaamini kuwa wanatufaa katika maisha, lakini kumbe nao wapo wanaowapenda zaidi na wanaoamini kuwa wanawafaa katika maisha. Wanakuwa na wale wenye pesa kwa ajili ya kutimiza ndoto ya mahusiano yao. Ukimpenda mtu ukahisi naye ana mtu mwingine anayempenda zaidi, mshukuru Mungu kwa kuwa kila kinachopangwa kina sababu yake. Huenda sababu ya kuachana naye ndiyo chanzo kipya cha kumpata mtu anayekufaa katika maisha yako. Mungu anakupa unachostahili na mara zote hakupi unachokitaka. Jina langu RK.